Nini maksudiwa au Mwenyezi Mungu kapendelea nini? Waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wao kwa uzuri. Huu uzuri ni upi? Manake kuna wengine huona uzuri ni kumwachia mke wake afanye kila alitakalo, na mwanamke akajigamba akasema, mimi mume wangu alhamdulillah, tena na alhamdulillah kwa juu, hanikatazi lolote, nikitoka bila buibui, nikijipamba nikatoka wazi, hanikatazi, alhamdulillah, mume wangu Mungu amuweke, Mungu ampe mazuri, Mungu ampe mema, Mungu ampe furaha. Mume kama huyu. Je, kweli wewe unaishi naye kwa uzuri? Ndio uzuri utakao Mwenyezi Mungu? Mkeo atoke uchi, mkeo atoke bila haya, mkeo atoke bila heshima, mkeo atoke bila murua, mkeo aenda kachanganyike na wanaume huko ambao si maharimu zake. Maadamu mke anashukuru, mume wangu katika wanaume wanaoishi na wake zao kwa uzuri, wewe number one. Ni kweli wewe ni number one kwake yeye au kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu sisi Waislamu tutakiwalo ni hili alolisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibataha, ukitaka kufanya jambo lolote zingatia natija yake. Fa in kana khairan famdhi, ikiwa natija ni nzuri endelea nayo. Wa in kana sharran fantahi, ikiwa natija ni mbaya kesho siku ya Kiyama usiendelee na jambo kama hili. Ni lazima tumtunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuchunge radhi za Mwenyezi Mungu kabla kuridhika yoyote. Na ikiwa katika jambo kuna kumridhisha Mwenyezi Mungu, faliyaghdab man yaghdab, na akasirika atakayokasirika, hakuna kujali. Na ikiwa jambo la muudhi Mwenyezi Mungu, usiangalie mwingine nani akafurahi, akafurahi, amefurahi, amesifu. Simfurahishe mtu ukiwa utamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka Maka akaenda Taif, kutarajia kwamba Taif atapata watu wa mnusuru, atapata watu wa muamini, atapata watu wa mkubali, atapata watu wa msapoti, atapata watu wampe nguvu, lakini akawa kinyume. Aghrau subyanahum wa sufahaahum, wale watu wa Taif wazee waliwashawishi vijana kwamba huyo anayekuja ni mbaya, msimkubali, msimsikilize, mpigeni kwa mawe. Subhanallah. Ndugu zangu, kisa cha Taif chasikitisha. Leo sisi twenda mahala, watu wakatupokea, wakatuweka na sehemu nzuri, wakatulisha, pengine ukapewa na ukitakacho na ukitamanicho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akapigwa mawe. Lakini nipatakapo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya tukio la kupigwa mawe ndani ya Taif, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas anta rabbi wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri. Hapa ndipo sasa, hapa ndipo nipatakapo mimi. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya salam. Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, ashku ilaika, nakushtakia wewe. Washtakia jambo gani? Jamaa wamenitukana, jamaa wamenipiga, jamaa wamenifukuza. Ashku ilaika dha'fa quwwati, mimi sina nguvu.
Angalia mashtaka ya kiutume, sio hawa wamenitukana, hawa wamenifukuza, hawa wamenisingizia, hawa wamenipachika, hawa si dhafa quwwati, basi mimi sina nguvu. Wa qillata hilati, sina mipango, sina ujanja, sina njama, sina program, sina nidhamu. Ya salam! Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoshtaki. Ni kweli Mtume hajui mipangilio? La wallah, lakini anatufundisha mimi na wewe, haswa tukiwa ni viongozi, haswa viongozi wa dini. Wakati watu wanakudharau, wakati watu wanakuvunjia heshima, wakati watu wanakubagua, wakati watu wanakusema, usiseme hawa wana laana ya Mungu, hawa hawanijui mimi, hawa hawanitambui mimi, sisi ndio watu wa Mungu, si mimi naitetea Qur'ani, mimi naisomesha. Huyu ni mtume bora kuliko mitume, sio kuliko mimi na wewe, kuliko mitume. Lakini asema wafa quwwati, quwwati, mimi sina nguvu, wa qillata hilati, sina mipango, sina ujanja, sina nidhamu, sina program, sina. Kisha sikiza la tatu, wa hawani ala nas. Ingekuwa mimi ningesema wa hawanu nasi alayya, watu wananidharau. Hata mimi nadharaulika, mimi mwenyewe mimi nadharaulika, maanake mimi si chochote. Sio watu wananidharau kwamba mimi nastahiki nisidharauliwe. Wa hawani, nakuwa mimi ni mtwevu, ni mnyonge, ni dhaifu, ala nas, kwa watu. Anta rabbi, wewe ndo mola wangu, wa anta rabbul mustad'afin, na wewe ndo mola wa wanyonge, maana mimi ni mnyonge. Ila man takiluni, wanitegemeza kwa nani? Ila baidin yatajahamuni, mtu wa kando anishambulie, aninyanyase, anibague. Au ila aduwin malaktahu amri, au kwa adui ambao kwamba utakuwa umemtegemeza mambo yangu. Sasa hapa ndipo nipatakapo mimi. Illam yakun bika alayya ghadabu, ikiwa haya yalonifikia ya kupigwa mawe, ya kufukuzwa, ya kutukanwa, ikiwa huna hasira na mimi, fala ubali, mimi sijali. Manake mimi linalolijalisha linifikie jambo, wewe utanikasirikia, ama maadamu hakuna hasira zako, mimi sijali. Ya salam, hivi ndio atakavyo awe muumini. Jambo analolifanya angalie, Allahu radhin am sakhitun alayh, Mungu yuko radhi na wewe. Usiangalie watu wanakusifu kiasi gani, angalia Mungu anakuridhia kiasi gani. Mungu akishakukuridhia usijali tena hasira za watu, lakini tahadhari kamuudhi Mungu. Na siku zote ma khasira dunya man wajada Allah, hajapata hasara duniani alompata Mungu. Ukimpata Mungu umepata kila kitu. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asemaje? Abdi utlubni tajidni fa in wajadtani wajadta kulla shay, nitafute mimi. Hebu fanya bidii utafute, maanake tafuta radhi zangu. Ukishakupata radhi zangu wajadta kulla shay, ushapata kila kitu. Wa in futani futa kulla shay, ukikosa radhi zangu usiseme mimi nina. Wallah, ambaye hana radhi za Mwenyezi Mungu hana kitu, hata kahesabu mimi nina Unguja, nina Pemba, nina Dar es Salaam, nina sijui wapi Tanga, nina ataja miji yote ulimwenguni, hana kitu. Angalia Dhulbijadain, Abdullah Dhulbijadain, sahaba mtukufu kama huyu. Huyu alikuwa tajiri, lakini ammi yake alikuwa ndo akimshika mali ya ndugu yake, yani mali ya babake. Huyu alipokuwa amesikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikabidi asilimu. Aliposilimu akamwambia ammi yake, nafikiri wajua habari za Mtume. Akamwambia usinitajie mimi habari hizo.
Akamwambia mimi basi naenda kwa Muhammad. Akamwambia vua kila kitu uende. Mamake kwa kumsikitikia akachukua shuka moja akampa. Ile shuka akaigawanya sehemu mbili, ndio ikaitwa Dhul Bijadain, mwenye shuka mbili, moja akavaa juu, hami mbili yani, moja akajihami kama sai, moja juu moja chini. Ndio hiyo hiyo. Akaishi siku zote wakawa watu Madina umuita mwenye shuka mbili, manake haonekani na nguo nyingine, hakuwa na chochote. Lakini siku alipokufa katika vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba, je, mumewapata? Kila mtu amempata mtu wake aliouawa? Maswahaba akamwambia naam ya Rasulullah. Mtume akasema lakini mimi wangu sijampata. Watu wakashtuka, wake nani? Sayyidina Uthmani huyu hapa amemuoa mtoto wake, Sayyidina Ali huyu hapa amemuoa mtoto wake, Sayyidina Abubakar huyu hapa, Mtume amemuoa mtoto wake. Sasa nani tena wa Mtume hapa? Kila mmoja akashangaa. Mtume swalla sallam akasema sijamuona mtu wangu. Utulubuhu, mtafuteni fil qatla, katika waliouawa. Wakaenda wakatafuta wakatafuta, wakamwambia Rasulullah, nani huyo? Mbona hatujamuona? Kwa sababu Dhulbijadaini wajulikana hana familia pale Madina. Mtume swalla sallam akasema aftaqidu Dhulbijadaini, mimi namtafuta, nimemkosa Dhulbijadaini. Akamwambia Rasulullah, tumemuona ameua watu saba na yeye ana alama za kuuawa, za kupigwa mapanga na hawa waliowaua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamshika Dhulbijadaini akamweka kwenye mapaja yake, akamwambia fukueni kaburi. Kukafukuliwa kaburi mpaka likakamilika na Dhulbijadaini amelala kwenye mapaja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba asema kila mmoja alikuwa atamani awe yeye ndo amekufa, kwa sababu hapa katwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasikiliza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anamuweka kwenye ufuko lahadi ile mwanandani, alisema maneno haya: Allahumma inni amsaitu anhu radhin farda anhu, E Mola, mimi nimemridhia nakuomba nawe mridhie. Masahaba wote walilia. Mtume asema ya Rabbi, mimi niko radhi na huyu, nakuomba nawe mridhie. Kweli amekosa radhi ya Mungu huyo aloridhiwa na Mtume? Amekufa na nguo mbili, amekosa nini duniani? Mtu amekufa, Mtume atoa ushahidi, amwambia ya Rabbi, mimi niko radhi naye huyu na nakuomba na wewe mridhie. Ya salam, ya salam. Ni hakuna kitu muhimu kwa Muislamu mwenye imani afaa kukitafuta na kukipigania hapa duniani kama kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saa ingine mtu anasema mimi naishi na mke wangu vizuri, na mke kumbe atakuwa ndio sababu ya kukutia wewe motoni. Unajua, wacheni wanaume niwaambie wazi mujue kitu hichi. Leo ikiwa mwanamke kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano kwa kamili, samat shahraha, akafunga Ramadhani kamili, ata hafidhat farjaha, akahifadhi utupu wake vizuri, ataat zawjaha, akamtii mumewe kwa mambo ambayo kwamba yatakikana. Basi hajamwamrisha mumewe swali wala funga, yeye tu mumewe akimwambia fanya fanya, usifanye usifanye, nenda sawa, usende sawa. Hizi wanaziita almusawwighati alarba'i, mambo manne ya kumfanya mwanamke achague sehemu ya kuingia peponi. Qila laha yauma alqiyama, ataambiwa yule mwanamke siku ya Kiyama, idkhulil jannata min abwabiha thamaniyati shiti, katika hii milango minane Ya peponi utakayo. Tafuta wewe wataka mlango gani wa kuingia. Hajamwambia mumewe swali, usizini, usinywe pombe, shauri yako, kunywa mpaka useme basi, kwa sababu wewe si jukumu lake, wewe si jukumu lake. Sasa twende kinyume. Mume alikuwa akiswali swala tano na kablia na baadia na dhuha na ishraqi sijui na nini na nini na nini. Mume alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi, usiulize Ramadhani. Mume alikijenga misikiti, alikijenga madrasa, akilisha mayatima, aki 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 mpaka mwisho aki. Lakini alikuwa ana ila moja tu, hakumsimamia mkewe itakiwavo, haingii peponi. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wewe ni mas'ul na mkeo. Utaulizwa, mkeo ulimsimamia upande wa dini? Mke wako alikuwa anajua kuoga janaba? Mke wako alikuwa anajua namna ya kuswali? Mke wako alikuwa anajua namna ya kutawadha? Mke wako alikuwa anajua namna ya kufunga? Tutaulizwa sote. Situkue mke tu anasema mke wangu anajua kupika. Manake leo mtu akitaka kuoa anamuuliza vipi, unajua kupika? Kwanza wana vijana wa kisasa hawajui kupika, wanajua kupaka. Tena si kupaka samaki, kupaka hina na kupaka rangi za midomo ndio wanalojua wanawake wa kisasa. Chai pia hawajui, wajua kuichemsha, hawajui kuipika chai. Maana ile chai ina uhodari. Mtu mwingine anaweza kukwambia haya maji tu yamechemka, si chai. Lakini yule anayejua chai, chai ina uhodari. Na ndio ukaona mtu akwambia mimi naenda hoteli fulani, chai yao ni nzuri. Wote wameweka motoni, lakini una uhodari wa kuipika. Haraka kisasa na chai ikikupikia ni chai ya bulia spaki ama chai ya kuni na ya makaa hawaiwezi. Kwa hiyo kuna jukumu letu sisi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuelezea masala ambayo kwamba ni hatari sana, nayo ni masala ya almuamala, kuamiliana na mke. Hatari ya isaatul muamala, ubaya wa kutoamiliana vizuri na wanawake. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akaelezea uwazi ambao kwamba la tahtamilu tawil, hakuna kusema hivi wala vile. Kivipi? Akasema waashiruhunna, tangamanani na wao bil ma'rufi, kwa wema, kwa uzuri. Fa in karihtumuhunna, mukichukiwa na wao, mukiwachukia wao, fa asa an takrahu shay'an, uweza ukachukia jambo, lakini wayaj'ala Allahu fihi khairan kathira, hujui Mungu akakujalia kuna mazuri mengi, wewe ni hili moja tu umelichukia. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema maneno haya, hadithi iliyopokewa na Amr ibn al-Ahwas, asema mimi nilishuhudia wakati wa Hajjatul Wadaa. Hajjatul Wadaa ni hija ya mwisho aliyohiji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema Mtume alimhimidi Mwenyezi Mungu, akamsifu, akatoa mawaidha, akakumbusha watu mambo mengi, lakini katika maneno na mazungumzo aliyozungumza asema ala wastausu bin nisa'i khaira, usianeni. Yani yeye anatuambia sisi tuhusianeni kwa wanawake mazuri. Kwa nini? Asema fa innahunna awanun indakum, awanun ay jamu ania, ni madhaifu kwenu nyinyi, wanawake ni viumbe dhaifu sana. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalika, yani nyinyi hamumiliki kwa wanawake ila hilo. Wanazuoni wakatuambia maksudio ya hilo, yani hilo la kuketi na wao kwa uzuri. Kwa hiyo Usimtukulie mwanamke ubabe, udikteta, illa an yatina bifahishatin mubayyina, wakati amefanya tendo la zinaa lisokuwa na tafsiri nyingine, manake umemkuta red handed. Sio mwanamume atoka chumbani tayari osha hukumu ni yes, mubayina. Ile mubayina ni kumuona mume na mkeo wanafanya kitendo wazi wazi, sio wamekaa hoteli wanakula au wanalishana. Kulishana si kitendo, kulishana ni mukaddima. Sijakwambia ukiona walishana hajafanya neno, hata kama wanatongozana kwenye simu amefanya neno, lakini kughadhibika kisawasawa na kuweza kuambiwa sasa una haki ya kumtoa, ndio hapo unapomuona sasa amefanya jambo fahisha. Fahisha ni jambo hata kulizungumza halifai, tafhushu lkalamu fihi, ni ubaya kulizungumza. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wala takrabu zina innahu kana fahisha, zina hata kuzungumzwa haifai. Fa in fa'alna, wakifanya kosa lisilo lile la kufanya tendo la ngono, kosa jingine lolote, ikawa kosa lenyewe litakuwa limekuudhi wewe, fahjuruhunna fil madaji, usilale naye, ima lala mzungu wa nne. Jamanini, hakuna njia sahihi ya kuali, ya kutibu, ya kutatua matatizo ya ugomvi baina ya mume na mke kama njia hizi alizoziweka Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahjuruhunna fil madaji, mkimbie muondoke katika sehemu ya kulala. Mwambia wengine ukiondoka ndio kwambia umenipa nafasi, umempa nafasi. Sasa kama alikuwa uchati sasa atapiga video call. Ukweli kisaikolojia, mwanamke hata akafanya yale, afanya ni kujaribu kujiondoshea stress za wewe kuwa umeondoka chumbani, lakini mwisho wa kwisha atakuta kwamba ile video call imeisha muda wake na mume hako. Wajua stress, dhiki inapokupata, kitu pekee yake ambacho kitakuondosha ni kurudi kwa Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Kisha akatwambia ala, jueni, bidhikrillah ni peke yake, peke yake tatma'innu alqulub. Kilugha lau ingekuja ala tatma'innu alqulub bidhikrillah, ingekuwa yawezekana tatma'innu alqulub bidhikrillah wa bighairi dhikrillah, lakini alipokadimisha akasema ala bidhikrillah, ni peke yake. Hakuna jambo linaweza kukupa peace of mind, moyo utulie, moyo usibabaike, ila kwa dhikrullah peke yake. Hakuna, ni urongo. Tazama TV, ukimaliza kipindi dhiki zitarudi pale pale. Nenda maskani, vuta bangi, kunywa pombe, akili zikiauka, dhiki zarudi pale pale, zitapotea kwa muda tu, lakini ukimtaja Mungu tatalasha, zadeuka, zayayuka na hazirudi tena. Bora uwe umemtaja kweli, kwa sababu katika siri ya dhikri ya Mwenyezi Mungu ni harqi khawatiri su, kuchoma mawazo mabaya na fikra mbovu. Guarantee na mimi nakupa, wakati ukiwa na fikra mbaya, hebu funga macho kisha sema Allah, kama haziondoki zile fikra mbaya, haiwezekani. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema idha massahum ta'ifun minashaitani tadhakkaru, yani tadhakkaru bidhikrillah fa idha hum mubsirun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Khalas, si jamani kumeadhiniwa, a'udhu billahi minash shaitani, utainuka uenda kwa swali, kumeadhiniwa, ngojea kidogo, utaketi sana, lakini a'udhu billahi minash shaitani rajim utainuka.